أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، أحييكم بالتحية المباركة ذكر في القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إما موضوع محاضراتنا اليوم عنوانها يقول الخدام السحر. Ndugu zangu mtizamaji, mabibi na mabwana, amani yake Allah iwe juu yenu nami pia. Ama leo darsa letu maudhui yake inasema uchawi na watumishi wake. Ama katika darsa hii, wale watu ambao wanajaribu kusaidia watu kufanya tiba za sharia, basi inshallah watasoma waifuatilie darsa hii inshallah. Lakini pia na wale ambao tayari wamesibiwa na nguvu za giza, hasatan uchawi, pia na wao watapata faida ya kujitibia kwa kile ambacho insha Allah tutaafikiwa leo kukieleza. Lakini pia na wale ambao hawana uwezo wa kujitibu lakini wana uwezo wa kutufikia, basi pia darsa hii ita introduce nini tunakifanya hapa, pia watakuwa na yakini na hakika ya kuja ili tupate kuwasaidia yale ambayo yamewasibu biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu watazamaji, kitu uchawi ni kitu ambacho kipo ndani ya jamii kwa kila umma, na ni vibaya mtu kupinga kuwepo kwa uchawi hapa duniani. Ndiyo maana inawezekana kusema kuna watu wanaumwa maradhi yatokanayo na kufanyiwa uchawi, yaani kurogezewa. Islamina al-azima, Uislamu wetu mtakatifu kwa kweli umeweka kila kitu bayana. Mara nyingi Uislamu una elimu ya mambo mengi sana. Ukitaka elimu ya miamba, noroko, sijui nini, basi pitia sana simulizi za Qur'ani, utapata sayansi kuhusiana na milima. Lakini pia ukihitaji kupata elimu sahihi ya madini na vitu vinavyopatikana baharini na mambo ya anga bila kupepesa macho, basi kwa hakika Isome Qur'an, zisome hadithi. Kwa hiyo pia Waislamu ulivyosema almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, na ukasema tena Uislamu wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu lengo wapate kutenda ibada. Ina maana wale majini ambao wamesilimu ni Waislamu, je, ni ndugu zetu? Naam. Zile dini nyingine ambazo wenyewe hujithibitisha ni wasafi na wakaona majini na mapepo ni vitu vya Waislamu. Uislamu hauamrishi mtu kuwa na mapepo, lakini unakiri wapo, na Uislamu bila aibu tunasema majini wema wapo. Na wale ambao wanajiona wao hawahusiki na vitu hivi, mpaka mara nyingine hata sisi wazungumzaji wa Kiislamu wanatuhisi ni majini au wanatuhisi tuna majini mengi, kumbe na sisi ni watu kama wao. Wao hukataa kuamini kwamba vitu hivi vina wema au vina shari, lakini baadaye vikiwaingia baadaye ndo wanasema tulikuwa hatuamini vitu hivi. Sasa ni vizuri kabisa tukasikiliza masomo ya Uislamu kwamba hivi vitu viko na Mwenyezi Mungu ndo kaviumba kwa hikma yake, hukmatun baligha. Kwa hiyo tusipinge waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tusipinge kuwepo uchawi duniani, si vitu vya kubuni, shahwaza au wizard, sihr au sahar. Wapo wachawi. Mchawi anaweza kumroga mtu kwa chochote alichokusudia, ila hakiwezekani ila Mwenyezi Mungu akubali kudhurika huyo aliyerogwa. Allah asema ma hum bidharina min ahadin illa biidhnillah. Wasishangae kwamba kuna wakati mwingine sometime Mwenyezi Mungu akatia idhni fulani kulogwa, kwa sababu ni mtihani kwake yeye, ni ibtilaya kwake yeye. Kwa hiyo mara nyingine Mwenyezi Mungu anatilia taufiki, kwa sababu mambo yote yanayoenda ni kadari za Allah. Na aliyerogeka asidhani Mwenyezi Mungu kashindwa kumkinga, la, bali aone tu huo ni mtihani kwake tu. Je, atafanya nini au atafanya njia ipi ili kujinasua na huo uchawi? Ikiwa atafuata njia sahihi za kujiugua, za kujikagua au kujitibia huo uchawi ambazo njia hizi zimefundishwa na Sayyidina Rasulullah, itakuwa amefaulu na mtihani huo wa kurogwa. Pia itakuwa umempandisha daraja ya kiucha Mungu kwa kukabili mtihani mzito kama huo, au ikiwa atafuata njia za kishirikina za kuagua uchawi kwa uchawi, hapo itakuwa amejiingiza mwenyewe motoni kwa kutoamini njia sahihi alizofundisha Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kuagua huo uchawi. Kwa hiyo mtu akijitibu kwa njia hizi za sunna, daraja yake itakuwa imeongezeka na madhambi yake yatakuwa yamefutwa, kwa sababu sharti zenyewe ni sharti za kheri. Hatari zaidi ni kwamba endapo atatumia njia za kishirikina kujitibia, naye badala ya kuwa ni mgonjwa tu atageuka pia kuwa mchawi kutokana na masharti ya kiuchawi ya matibabu atakayopewa na huyo mganga mchawi ili ayatekeleze. Tukichukulia mfano kuoga dawa usiku wa manane, tena uchi makaburini, kuzika vitu njia panda, pamoja na kujifunga vitu mwilini au kufungia sehemu yoyote kama juu ya mti, kwenye nyumba na sehemu za kila aina, kuvaa talasimu, mahirizi mashingoni. Mara nyingi unakuta athari yake mtu naye baadaye anajikuta amekuwa automatically ni mchawi. Kuna mambo hatuyaamini, lakini katika mambo hayo ilikuwa Tunaye ndugu yetu, kuna wale waganga wa kienyeji wale wanatembea katika nyumba wanatoa wachawi, japo na wao ni wachawi, lakini wanaumbua kwamba kuna vitu vibaya wanatoa. Mmoja kati ya hivyo akanasibishwa, watu wakamshangaa kwamba kumbe na wewe ni mchawi. Akasema la, ila nimepewa kumbe vitu vibaya, na vitu hivi viliathiri sana afya yake. Haya yote ni matatizo ya kujitibu kishirikina, na unaweza ukafika pahala hata na kuku pia mpaka wakakuzomea wakakucheka, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha hayasemeki. Lakini pia kwa wanawake so ndo wateja wengi sana wa mambo haya, kwa sababu wana mashaka pia. Wakiingia kwa mushirikina kufanya tiba, mara nyingi pia hufanyiwa vitu vya uzinzi. Kwa taarifa yake, mama mmoja aliniambia alikwenda kwa tabib, akamwambia wewe una mikosi, una nuksi, kwa sababu mumeo hapendi kulala na wewe, so wewe umetiwa konokono sehemu ya siri, kwa hiyo nakuomba nikuotoe konokono hiyo. Kweli yule mama akavuliwa nguo zake, yule bwana akafanya mazingaumbwe yake, akatoa yale makonokono. Baada ya kuyatoa akamwambia unaona? Na mama ni kiini macho, akashangaa akahamaki, akamwambia kuna mengine yamebaki, kesho uje niyatoe. Kesho anayatoa na kiungo chake cha uzazi. Anaambia daktari, mbona hivi tena? Akaambia siwezi kuyatoa, lazima kwa njia hizo, na mimi lazima nikubarikie. Kwa hiyo hapa anaweka mvuto wa mumeo, maskini anatafuta mapenzi kwa mumewe, akaanza kufanyiwa machafu na ujauzito akapata. Nikamwambia pia ni rehema za Allah wewe kupata huo ujauzito, lakini ungezikosa rehema ilikuwa upate na maradhi kabisa ya kuambukiza. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi aachwe kabisa, kwa sababu mwanaume atakaa vipi na wewe tena ushabeba ujauzito? Masikini hajawahi kufanya uasherati huyu mama, ila alitafuta mapenzi na mumewe. Kwa hiyo uchawi katika jamii, nitaeleza matatizo, unaweza ukafarikisha ndoa, lakini ndio uende kila pahala kujitibia. Lakini pia tusielewane vibaya, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanafanya tiba za kiasilia, japokuwa ndani yake zina tuhuma ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini pia ukweli wanatafuta pia na riski. Kwa hiyo hatuharibu shughuli zao, lakini wachwini kidogo warekebishe kumtibia mtu kwa njia ambazo si za Kiislamu, kama hazina kufuru na shirki ndani yake, hazina neno na tutazisapoti, lakini ile kustaghith, kutoka ulinzi kwa mizimu na mashetani, ndio shirki inaingia hapo. Kwa hiyo watafute dawa wawague watu. Uchawi unaweza ukatibiwa kwa njia ambayo si ya Kiislamu, lakini ya kiasli, lakini kama haina shubha basi itakuwa kama dawa nyingine. Kwa hiyo tunawaambia na wao warekebishe, wasiwategemee mashetani, lakini kama njia zao ni hizo hizo wanategemea mashetani, bado hatutokoma kuwanasihi, kwa sababu ni kuwaokoa na janga zito la ushirikina. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kutokamana na hali kama hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, niendelee kukupa baadhi ya nususi ili upate kujitibia. Kwa hiyo ndugu yangu, kuagua uchawi kwa uchawi wallahi ni jambo limekatazwa, ni haramun mutlaqun, ni jambo la haram hata kama utapona. Hiyo siyo hoja, kama alivyosimulia Bwana Mtume Muhammad, qad thabata fi nabiyuna Muhammad fima rawahu Jabir radiyallahu ta'ala anhu wa Allah qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata mudminu al-khamr wa musaddiqun bis-sihr. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Amesimulia Sayyidina Jabir, rehma za Allah ziwe pamoja naye, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu kuondoa uchawi kwa uchawi. La hasha, Mtume alisema hatoingia peponi mwenye kudumu kunywa pombe na mwenye kusadikisha uchawi. Lakini hadithi hii ya Sayyidina Jabir aliulizwa kuhusu kuondoa uchawi kwa uchawi, alijibu hiyo ni amali ya shetani. Hii ndo alioipokea Imamu Ahmad na Abu Daud. Jambo jingine ni kwamba uchawi unaweza kumwathiri mtu katika mambo mengi tu, sio afya ya kiwiliwili, sio afya ya kiwiliwili peke yake kama wanavyodhani watu wengi, bali hata shughuli za kawaida kama business, biashara. Pia uchawi unaweza kufarakanisha ndoa, kama kule alivyosema aliyofarriqu baina almar'i wa zawjihi. Uchawi unaweza ukafarikisha pia vile vile masala ya ndoa, au kumharibia mtu masomo kwa kumtia kasoro za kuchanganyikiwa hawapo darasani. Hata katika uhai wangu niliona baadhi ya watu kadhaa wakiharibikiwa na akili zao kwa kurogezewa, hasa wale watu ambao wana talent, wana malakatu, ana kipaji, ana do well katika masomo yake 100 ala 100. Mara nyingine wakati wa sihiri vile vile. Kwa hiyo mtu kuchanganyikiwa akiwa darasani na mambo mengi tu, ikiwemo kutoona vizuri. Mtu anatafutiwa ni mchanga, miwani na haifui dafu, haoni, lakini akiacha kuwa darasani tu anaona. Hii yote ni sihiri. Uchawi ni sumu mbaya sana, inaathiri mambo mengi sana. Pia kuumwa kichwa, sawa, kwa kuwa wanaotumikia uchawi ni mashetani wa kijini, humwingia mwanadamu na kushambulia kiwiliwili kwa kumtia maumivu ama kuisumbua akili yake, naye akapuuza lenye kufaa mara nyingi na akang'ania lisilofaa. Mtu anaweza akawa kijana mzuri, alikuwa anahitaji muda wote ku make revision, mutala, kujisomea. Mara nyingi anakaa maktaba anasoma, ana study hard, anasoma kwa bidii, lakini baghtatan ghafla anaanza mtoto mambo yasiokuwa na faida. Anapenda kwenda club night, anapenda kwenda kwenye kamari na zuna na keram, basi mpaka mnashangaa, mnabakia hakuwa hivyo. Pia uchawi una mambo hayo, na hapa biijazi tunaelezea kwa ufupi tu. Kama mwanamke pia kudai talaka ghafla bila ya sababu, au mume kuacha bila ya sababu za msingi, na hatimaye wote wakaanza majuto, wanajutia. Hii pia inatokea. Mtu anaweza akaiharibu ndoa kwa sababu ya sihir. Mwanamke mpaka watu wanashangaa, msalie Mtume na umri huu na watoto uliowazaa, lakini kila uchao mimi aniache, tatizo nini? Sitaki hata kumuona mume wangu. Au mume ghafla tu kwa mke wake kuonekana wana maendeleo, pia inawezekana sihiri ikawakuta. Kwa hiyo vivitu, wallahi wajanja wote ni wale wanaokiri uchawi kuwepo duniani, na kama bado unapinga hakuna mambo ya uchawi, huyaamini, we ni mtu uliochelewa sana. Na muombe Allah akuhifadhi, kwa sababu siku unashtuka ushaharibikiwa na mambo yote. Kwa hiyo Muislamu ni mtu wa yaqadhatin, ni mtu wa awareness, mara nyingi aifuatilie afya yake. Na hapa tunatoa min adillatil ahkam, kwa ushahidi wa sharia haya tunayoyaeleza, isiwe mambo ya khurafa, ili mtu aliyokuwa na madhhabi ya Ansari Sunnati Muhammadia, minhaji Salafia, Sunna wal Jamaa, na watu ambao haya waelewe kwamba haya mambo ni kweli yapo katika sharia, na watu watafute tiba mbadala, hata kama hawaji kwetu, lakini wajue hivi vitu viko. Na elimu yoyote ni muhimu kuijua kuliko kutokuijua. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua mambo kama haya. Ama mtu kuacha kazi bila ya kukusudia pia, au kuachishwa kazi bila ya sababu za msingi, au kudhoofika biashara, Kwa kupotelewa pesa au kuibiwa pesa kila siku, hata zifungiwe wapi, au kuchukiwa na wateja katika biashara bila ya sababu za msingi, ama namna nyingine mwanamke kutozaa bila ya sababu za kumfanya asizae na mengine mengi, watoto kuumwa na tumbo ghafla au kutapika mfululizo, na maradhi yanaitwa zongo. Naam, maradhi haya ya kule Tanga wamejipa jina hilo sehemu za Sambani. Uchawi unaoitwa zongo mara nyingi ni uchawi ambao mtu akirogezewa tumbo linamuuma kweli kweli, anatapika muda wote mpaka kifua kinatangulia mbele. La majina ya kule wanaita kisimo. Hii inasababisha mtu kuchukiwa. Kuna nyingine wanaita shinga kwa majina ya kule, kiasi mtu anaweza akawa anajikuna tu, wanajua wenyewe hayo majina wametoa wapi, lakini mradi sisi tunasema kuna sihiri hizi. Na Dar es Salaam maradhi mengine ya kichawi wakayaita kipapai, kwamba mtu akishafanyiwa kipapai mara nyingi lazima aondoke, lakini pia anasababisha kujisaidia haja nyeusi sana. Na watu wa uchawi ambao wamekulia sehemu hivi vitu viko, wanasema mtu akirogezewa akipata haja nyeusi au akitokwa na damu puani kwa sababu ya sihiri, huyu mtu tena aendeeni sanda na jeneza. Na ni kweli mara nyingi inakuwa hivyo. Pia mtu anaweza kuvurukiwa akili, mfano mwenda wazimu, hali vipimo vyaonyesha yuko timamu kiakili. Basi kazi hii yote hufanywa na mashetani wa kijini kwa kuwatumikia hao mabwana zao wanaowatuma, kwa kuwaahidi ama kuwapatia zawadi mbalimbali, na huku wakitarajia kuingia nao motoni kwa huo ubaya wanaofanya. Pamoja na hayo yote, huo uchawi hauwezi kumdhuru yeyote kama Mwenyezi Mungu atawazuia. Kwa maana hiyo, mwanadamu yeye huwa ni chanzo tu cha kuroga, lakini mtendaji wa hiyo kazi ya uchawi sio yeye. Hawa watumikiaji wa uchawi wakimkatalia hawezi kufanikisha hiyo azma yake ya kuroga, kwani mwanadamu hakufahamu uchawi ila baada ya kufundishwa na mashetani wa kijini. Turejee Qur'an. Qur'ani inatuonesha na inatuthibitishia kwamba binadamu walifundishwa uchawi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Tafsiri: na wakafuata yale walioyazua mashetani kuuzulia ufalme wa Nabii Allahi Suleiman. Na wala Nabii Allahi Suleiman abadan hakukufuru, bali mashetani ndio waliofanya kukufuru wakiwafundisha watu uchawi na yaliyeteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika mji wa Babil.
Wala hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Akajifunza kwa hao wawili yale ya kumfarikisha mtu na mkewe, wala hawawezi kumdhuru mtu ila kwa kutaka idhni kwake Allah. Na wanajifunza yatakayowadhuru, wala hayawezi yakanufaisha. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakajifunza madhara wala si manfaa. Na hakika wanajua kwamba aliyekhiari haya hatakuwa na fungu lolote. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, hakika wametambua yale walioyanunua akhera wao watakuwa hawana kitu. Walabisa ma sharau bihi anfusahum, na ni mabaya walauzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, ya laiti wangejua. Walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun, lau wao wangeamini na wakamwogopa Allah wakaacha kujifunza mambo machafu kama hayo, la mathubatun min indillahi khair, basi fungu ni kubwa na ni bora kwa Mwenyezi Mungu ambalo lipo kwa Allah. Lau kanu yaalamun, ya laiti wangejua. Kwa hiyo ni nasaha yangu niseme, yeyote ambaye ana dili na mambo haya ya sihiri, basi ni lazim awache mara moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu atampa badali yake. Lakini akidili na amali hii, wallahi siku ya Kiyama atakuwa ni habaan manthura, amali zake zitapeperushwa na ataingia motoni. Kwa maana hiyo, yeyote mwenye kufanya uchawi ajue kwamba amekufuru. Naam, anasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Nabii Allahi Suleiman hajakufurupo, lakini mashaitani ndo walokufuru. Yuallimuna nnasa sahara, wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba yoyote anayejifunza au anayetekeleza amali ya uchawi amekufuru, na hukumu yake mtu huyo ni kuuawa hapa duniani. Kwanza atambue kwamba akhera hana chake, kama ilivyoeleza kwenye hii aya, wamahum fil akhirati min khalaq, au walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, akhera wao hawana chochote. Kwa hiyo mtu matendo yake yataporomoka kama alivyokusha kueleza, hana chake kama alivyoeleza hiyo aya. Lakini imepokelewa pia hadithi sasa ile tulioitanguliza mbele kutoka kwa Jundubi radhiyallahu ta'ala anhu, Jundubi bin Junada, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hukumu ya mchawi ni kuuliwa kwa kupigwa upanga. Angalia jambo hili la uchawi, kwa sababu ni baya, linaleta athari, hata Mtume lilimuumiza. Kwa hiyo hukumu ya mchawi ni kuuawa. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza tena kuhusu huyo mtu mwenye kuamini uchawi na akaufanyia kazi, ajue kwamba hatoingia peponi kamwe. Angalia maneno mazito ya Mtume, yani mtu mwenye kusadikisha uchawi na kuutendea kazi, wallahi hurrima alayhi aljanna, ameharamishiwa kuingia peponi. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amesema, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi mudminul khamr, mlevi na pombe ndo mama wa maasia, wa musaddiqun bisihr, na mwenye kuamini uchawi, na wala mwenye kukata udugu, wa qati'ur rahimi. Yamekuja mambo matatu: la yadkhulul jannata, hatoingia peponi mudminul khamr wa musaddiqun bisihr, Wa qati'u rahimi. Amesema Rasulullah, hadithi ya Ibn Hibban, anasema haingii peponi mwenye kudumu na ulevi, lakini mwenye kuamini uchawi na mtu anakata udugu. Kwa hiyo pia watu hao wote hawawezi kuingia peponi. Sidhani kama mtu kuamini kwamba uchawi upo itakuwa ni kosa, bali kuchukua hatua za kiuchawi katika baadhi ya mambo kama kujikinga, kujitibu au kuhitaji manufaa ya namna yoyote kwa njia ya uchawi, ili hali hayo yote yanawezekana kwa njia ya kumuomba Mwenyezi Mungu tu. Lakini mtu asiamini njia hiyo akaamini njia ya uchawi, njia ya uchawi tu ndio itakayomkidhia haja zake. Hapo itakuwa kuamini kwake juu ya uchawi ni kinyume, kwa vile ameupa nguvu uchawi kuliko Allah Jalla Jalal, na ameutegemea kumsaidia katika maisha yake. Na watu wengi wako katika hali hiyo. Mtu atauza ng'ombe zake amiliki uchawi. Na mara nyingi wachawi wengi ni mafukara, ni mafukara. Hata watu wanaocheza cheza vitu vya ajabu, karata tatu, wameweka sihiri mbele sana. Ndio maana baadhi yetu hujikinga kwa namna ya uchawi, hufanya shughuli zao huku wakitegemea uchawi. Unakuta mtu gari lake anaweka majani kwanza, analipiga na majani. Kwa kweli hili jambo katika jamii na katika karibia zama zote ambazo zimekuja, basi hizi ndo zilikuwa kesi mpaka zama za ummati Muhammad. Watu wamekuwa sabaquna fiha, wameweka kipaumbele sana masala ya uchawi, wanategemea uchawi ndio wenye kuwasaidia mpaka wakaamini mtu hawezi kupata maendeleo bila ya kutumia uchawi, ama mtu hawezi kuwa salama bila ya kujikinga kwa uchawi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hivi: wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Katika suratu Jini Allah alisema, hakika walikuwapo wanaume katika watu walikuwa wakitafuta kujiunga kwa wanaume wa kijini, kwa hiyo wakizidishiwa madhambi tu. Faida ya kujitibu kwa ruqya ya sheria, nafikiri leo tutakomea hapo, alafu tutakuja kueleza sasa ruqya sharia tufanye vipi. Ruqya ya kisheria ni kisomo anachosomewa mgonjwa, iwe aya za Qur'ani au majina yake Allah, zile sifa za Mwenyezi Mungu, pamoja na dua mbalimbali alizozifundisha Sayyidina Rasulullah. Kwa njia hii watu hupona sana tena sana, na hupata faida kubwa sana kutokana na imani inayopatikana baada ya kuona matokeo mazuri kisomo alichosomewa. Na jambo jingine, yeyote anayesoma ruqya lazima apewe taratibu za kudumu nazo za kiibada ambazo humzidishia takwa, ucha Mungu wake. Mambo mengine yawezekana kutokea baada ya kisomo ni kufunguka mafundo mwilini au kumtembea vitu mwilini au kuhisi joto kali sana ama baridi, pamoja na kutapika au kuharisha pia, endapo mgonjwa ana sumu ya uchawi mwilini mwake. Na mwanamke huenda akatokwa na damu nyingi katika kalenda zake, damu ya hedhi, kwa maana ya kusafisha kiwiliwili. Mara nyingine inakuwa baada ya hizo dua, mtu anaweza akapewa dua au dawa, hizi hali zikatokea, basi atambue ni tiba inafanya kazi. Au kutokuwa na jasho jingi, au kutokwa na jasho jingi, sorry. Mara nyingi mtu anaweza akafanyiwa dua, jasho likamvuja mpaka nguo ikaroa. Sihiri ina njia nyingi ya kuondoka. Haya yote kwa vile hutokea bila ya kuchinja kuku au njiwa ama kunyweshwa au kunyweshwa majani yoyote kama ilivyoeleza, basi mgonjwa huzidi kujawa na imani kuhusu dini yake kwa faida anaiona, na huenda akawa mcha Mungu biidhnillah kutokana na zoezi hili. Pia huandikiwa thawabu kwa vile amefuata tiba aliyoamrisha Mola wake. Baadhi ya wengi huona ajabu kutibiwa kwa Qur'ani. Mfano, mtu aweza kuuliza, hivi mtu kusomewa Qur'ani tu anaweza kupona? Jibu ni kwamba yawezekana Kwani Qur'an ni dawa kama alivyosema Mtume, na nitarejea baadhi ya aya. Arraja Alghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasul istashfu bima hamidahu Allahu nafsuhu qabla an yahmida khalquhu wa bima madaha Allahu ta'ala bihi nafsuhu alhamdulillah wa qul huwallahu ahad faman lam yashfa'uhu alquran fala shifaa lahu. Rawahu Ibn Nafi'. Ameeleza sina Rasul, jitibuni kutokana na alichojisifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla hajasifiwa na viumbe wake. Kwa kile alichojisifu mwenyewe Mungu mwenyewe ni Suratul Fatiha na Suratul Ikhlas, Alhamdu na Qul huwallahu. Na ambaye haponyeshwi na Qur'ani hana ponyo tena kwake. Pia akasema Rasul kuhusu hiyo ruqya sharia, qala alayhi salatu wassalam, la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk wa man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, rawahu Muslim. Sallu ala alhabibi. Amesema juu yake rehma na amani, si vibaya kufanya ruqya maadam hakuna shirki ndani yake, na mwenye kuweza kumnufaisha ndugu yake miongoni mwenu na afanye. Hii ni hadithi ameisimulia au ameipokea Imamu Muslim. Ukiingia katika Sahihi Muslim hadithi hii utaipata, naam, utaikuta hii hadithi imeelezewa. Hapa kuna kitu cha kurejea kidogo. Siku hizi dunia imebadilika. Mara nyingine unakuta hata baadhi ya watu waliotokea nchi takatifu, nchi ambazo athari ya Uislamu zama za Mtume zilifika mapema, kama Madina na Maka, ima Oman, ima Palestine, ima Yaman. Utashangaa pengine mtu kutoka Oman, la haula wala quwwata, pengine anataka tiba kwako, lakini ile tiba anaanza kuambia hebu niangalizie kwanza, anatibika au hatibiki? Unaangaliaje? Hebu tuambie. Tena mara nyingine anasema hao wadudu wake wazuri, lakini mbali ya hivyo wao wametoka miji hiyo ambayo sisi Qur'ani haikutelemka kabisa huko Tanzania. Qur'ani imeteremka miji hiyo mitukufu Maka na Madina, lakini mtoto kutoka Saudia anakuja kabisa Shakir asahar, tunayo matatizo, ni uchawi. Haya basi njoeni nikutibieni. Ukimsomea Qur'ani baada ya kadharau, Al-Qur'an faqat, ambia la yaarifu tib, huyu bwana huyu hajui tiba, yeye anatusomea Qur'ani tu, si Qur'ani tumeacha Maka huko. La haula wala quwwata. Anasema sisi tunataka witch doctor, mganga kienyeji ule matumbuli na majini ndio tunamtaka, si atusomee Qur'ani sisi. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun, Qur'ani hii ni shifa, ni rehma, ni pozo. Qur'ani ina mambo makubwa. Basi sisi taarifa tunaoitoa, hata hao waganga wa kienyeji wamekuja tumewasomea pia Qur'ani, hata hao wachawi wamesomewa Qur'ani, hata majini wenyewe Mtume kawasomea Qur'an na wameiamini Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni yastami'una alqur'ani, wala sio yasma'una, yastami'una, hawakusikia, wameisikiliza Qur'ani. Qalu inna sami'na kitaban au qur'anan ajaba. Kwa hiyo sambamba na hilo ikhwa, Qur'ani. Lakini upande wa pili hapa ya hadithi tuliyoiona ya Muslim inayosema la ba'sa birruqya, si vibaya mtu kumfanyia mwenzie ruqya ma lam yakun fihi shirk. Hapa kuna watu wawili tu walaumu. Kuna baadhi ya watu wanajinasibisha ni watu wa sunna, lakini wanaradi na wanapinga tiba hizi za sharia, arruqya. Haya ni makosa. Sasa hizi ruqya tumezipata kwa Sayyidina Rasulullah. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo hapa warekebishe, wanapingana na Sayyidina Muhammad. Lakini kundi la pili kuna kipengele ma lam yakun fihi shirk, ruqya yenyewe kama hakuna mambo ya kishirikina ndani yake. Pia kuna baadhi ya watu wanajinasibisha ni watu madaktari wa sunna, Lakini ukifika pale unakuta sunna yenyewe imepigwa teke, na kwa hakika ni washirikina kamili, ili nao warekebishe, wasichanganye madawa, tiba ya sharia iwe ya sharia, wasiingize na mambo yao ndani. Hii itakuwa anapata madhambi, na hapo atakuwa amemzulia Mtume Muhammad. Na Mtume sema, waman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenizulia mimi kwa maksudi, basi pahala pake itakuwa ni motoni, kwa sababu najinasibisha hizi ni tiba za sunna. Tena wakaja wanawake wamejistiri, wakaja maustadhi na kanzu zao na sunna zao na ndevu zao, lakini mwisho unafanyisha vitendo vya kijahili na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huu si ustaarabu, huu si ustaarabu. Kun rajulan isamia, kile unachokifanya sema hiki nafanya, kile ambacho huna uwezo nacho basi utahadhari mapema. Baada hapo mtu atajua mwenyewe kusuka au kunyoa, kwa sababu kama wewe unafanya tiba za shirki, hatukusii kwamba uendelee nazo, lakini utawapata watu wako, lakini usiwakufurishe watu, utakuwa unaingia katika dhima zito, ndugu yangu mtizamaji. Na sikusema tiba ambayo Mtume hakuifundisha ni shirki. Naomba mnielewe vizuri sana, naomba mnielewe vizuri sana. Haina haja ya kufafanua shirki ni nini kwa sababu si wakati wake, lakini nasaha nafikiri zinatolewa usiku na mchana, nasi pia tushatoa durusu hizo, ma huwa shirk akbar wal asghar wal khafiya. Lazima vitu hivi ni muhimu sana kujulikana. Mateso ya kujitibu kishirikina. Ukijitibu kishirikina kuna mateso yake, naomba niyaelezee mateso haya alafu tutakoma. Ama hakika watu wenye desturi ya kujitibu kwa waganga washirikina, yaani wachawi, hupata mateso makubwa sana kutokana na masharti magumu magumu mazito wanayopewa na hawa waganga, tena ya saa nyingine ya vitisho kama vile kutembezwa uchi, kukalishwa masiku mengi bila ya kuoga, la haula, kuzuiwa kufanya tendo la ndoa, kubebeshwa mizigo kama vile talasimu, hirizi, kulishwa chakula chooni au kibichi au nyama mbichi, lakini kuziniwa bila kujali ni mume au mke. Hata mwanaume anafanyiwa liwati kwa waganga mara nyingine, na kuelezwa ndiyo masharti ya tiba. Kuchorwa mwilini hadi sehemu za siri, kutupa vitu majalalani au njia panda usiku wa manane, na mengine mengi yenye karaha zaidi ya hayo. Mfano, unamkuta mtu anaambiwa kwa damu yake ya hedhi achukue juzuu ile ndani ya Qur'ani aandike. Haya, kama huo si ukafiri nini? Mmoja alinisimulia mimi, wallahi alipewa mashaf kama hii, ni tafsirul azim. Anasema alikwenda na mkewe, alipofika kwa mganga, mganga akamwambia mkewe aingie ndani kwa chumba cha mganga. Halafu anaona mke wake anapiga kelele, anambia vua nguo. Naye akasema mganga vipi? Anambia tulia, sijakuiteni, mmekuja wenyewe, ingia huku nikutumie mdudu wa kunyonye damu. Naye anaogopa. Kisha naye akadhalilishwa, akaambiwa na mganga vua nguo. Allah, akavua mwanaume mzima. Akasema mganga akanifanyia mambo ya kijahili, akamzini mke wangu na mimi akanifanyia liwati. Akalia. Nikamwambia, ndugu yangu, ulikuwa una moyo gani mpaka umestahamili? Na wewe ni mwanaume? Akasema tena mganga mwenyewe nkibabu tu hicho, lakini sijui kanifanya nini, nikawa kama zuzu, naogopa, namsikiliza. Basi tunatoka na mke wangu, nafika nyumbani, mke wangu ananidai talaka, ataka aende kwa mganga kuishi na mganga. Sasa haya ni matatizo mazito, ni athari mbaya. Na ukitoka pale kama alikupumbaza inauma, waweza hata pengine ukajipa hukumu mbaya, manake utamtizamaje huyo mwanamke na mwanaume mzima utafanyiwaje? Asema tena baada ya kunifanyia uchafu huo akaambia fungua sura tu ya Yasin. Maana yeye mwenyewe mganga hata hiyo Yasin haijui, akamkalia aikaa hapa. Kwa kweli mimi nasema masharti haya ni mabaya sana.
Lakini mabaya zaidi ya kujitibu kishirikina, ambayo haya watu wengi wananishtakia, ni watu kugombanishwa. Yaani mtu unakwenda una matatizo, anataja baadhi ya mambo yako, unaona kana kwamba ni kweli, alafu anakwambia mbaya wako ni mama yako mzazi, na wewe unakwenda kumvamia mama yako, unakata naye udugu wako, unamtukana, unamaliza, we mama mbaya sana. Wazazi wengi maskini wamekufa na vinyongo vya watoto wao kwa sababu kufarikishwa na watu wabaya kama hawa. Na hapa ndo unapokuja uharamu wa kujitibu zaidi kishirikina. Watu wanagombanishwa, watu wanaziniwa, watu wanafanya makafara mabaya kabisa. Wewe unakwenda marehemu kaburini, sisi tunakwenda makaburini kuwaombea watu dua makaburini. Wewe unakwenda makaburini tena huogopi, unaambiwa ukalale na mwanamke juu ya kaburi. La ilaha illallah. Ile taswira unaipataje? Unakuwaje na ujabari kiasi hicho mpaka unafanya haya? Na ndio maana tukasema mara nyingine na wewe unakuwa mwanga ukijitibu kishirikina. Na kuna zaidi ya hayo mengi tu, kuna zaidi ya hayo, kwa sababu mabaya zaidi wanaweza kufanya kafara ya kumtoa mwanao, utapata utajiri. Naweza nikakufanya tajiri lailan wa nahara baina shamsi wa duhaha, mbona yeye mwenyewe hajawa tajiri? Ukafiri ni mkubwa sana huu. Walaqad alimu la man ishtarahu fil akhirah man khalaq. Tena imeingia dharfia hapo, ndani ya akhira tukifika huko paradise, wao hawana kitu. Kwa hiyo hapa aya hii inaonesha wachawi wamefunga mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watachomwa tu. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu unayefanya tiba katika njia za kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ittaqillaha, tubu ila Allah, muogope Mwenyezi Mungu, rudi haraka kwa Mola wako. Roho nyingi zitakulilia sana we siku ya Kiyama, roho nyingi ulizozitolesha. Haya ni hatari kweli kweli. Tiba gani hii? Mwanamke hawezi kupendwa na mumewe mpaka ufunue mapaja yake uandike. Unatafuta nini kama sio zinaa tu hii na tamaa iliyokujaa? Na wagonjwa wengine wakuja wameathirika na maradhi, hilo nalo hulioni. Mara nyingine mtu afanya tiba hapo hapo anaingia naye maradhi. Hii ni athari kubwa, na hii ni kutawaliwa na ibilisi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunasema kwa njia ya usahali, inshallah turudi kina mama wa Kiislamu. Allah asema udkhul fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, ingieni katika Waislamu mzima total, msifuatefuate nyayo za shetani, anatupoteza. Wa yuridu shaitani an yudhillahum dhalalan ba'ida, shetani ataka kutupoteza kichwa kichwa, tusibaki hata kidogo. Kwa hiyo ushakuwa na juba zako mpaka unaona aibu. Ndio maana ukuta sehemu za waganga inakuwa vibanda vibanda, mtu anasema huku kichochoroni ndo kuzuri, nikija unitengezee mambo yangu. Zinduka akili yako, na kuna watu wameapa kipaumbele mambo haya. Inshallah njoeni mtibiwe tiba za suna. Walimu wamejaa, walimu wamejaa. Mimi huwa nafurahi sana baadhi ya wanawake aweza akanipigia simu akisema, Sheikh Othman, nataka kuja unifanyie mambo kadha kadha, mambo yangu hayaendi. Naam, lakini naomba kuuliza, tiba yako haina mambo ya kishirikina? Katika athari mimi na enjoy kwamba pamoja na mihadhara yetu, pamoja na uwazi wetu kwenye social media, huyu bado ana wasiwasi na shirki. Hii ni imani kuu, wala simlaumu, bali namwambia hata kama ufikiri watu wanafanya mambo ya kishirikina watakuambia, wewe itakiwa ufuate, na ni haki yako kila unachofanyiwa uhoji. Dini yetu sio ya kifua ambao kila mmoja analotaka aseme. Hata ukifanyiwa jambo hujalielewa, lazima uulize, hapa shekhe, vipi hapa, hebu nipe dalili yake. Ndio maana hata vijana wangu katika tiba nawaambia kila mnachokifanya, fahariju fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna, kila mnachokituma. Naomba tumalizie faida za mwisho. Jambo jingine, kuwekewa masharti magumu kama wasiangalie maiti au wasiingie kaburini, pamoja na kushiriki maiti, Wasile vyakula vya shughulini kama harusini au maulidini, pamoja na khitma na shughuli nyingine zenye mjumuiko wa watu wengi. Na wakila basi wale peke yao au kupangiwa kula baadhi ya vyakula na baadhi ya kuambiwa wasile. Kwa maana hii, mtu aliyetibiwa kishirikina hata kama atapona kimwili bado atakuwa anaumwa kifikra maskini kutokana na majukumu mazito aliyobebeshwa. Yupo mtu mmoja alitibiwa kishirikina akawekewa mwiko maisha yake asipande gari. La haula wala quwwata. Aisee, muwe hata na huruma ya masharti. Sasa huyu asipande gari anasafirije huyu? Na akaambiwa asipande gari na asile chumvi. Ukishakuwa nyoka anakula vyakula bila chumvi, na pengine hata nyoka anakula na chumvi. Hii hapa ni hatari kubwa ndugu yangu Muislamu. Hii ni hatari, tena ni hatari kubwa kweli kweli. Hata hivyo wapo watu wengine ambao hutumia njia za kishirikina katika biashara zao, nao hukumbana na mizigo mizito kama kuambiwa mkono waliopokelea pesa wasirudishe chenji. La ilaha illallah. Wasirudishe chenji kwa mkono huo huo, bali wabadilishe. Yuko bwana mmoja zamani anauza tu chips maskini. Wakimsalimia asubuhi kabla hajafanya biashara haitikii. Yaani unakuta watu wengi biashara yake subhanallah. Arraziqu huwa Allah, anayetoa riziki ni Allah. We kweli mwanaume mwenzio au kijibibi kikupangia sharti kama hizi, ukiwapea pesa usirudishe kwa mkono huu. Haya, mbona mpaka sasa hivi hujatajirika unazidi kupoteza? Alama kwamba yeye anaweza kutengeza maisha yako. Basi inshallah nenda pale mshtakie hali, akwambie mambo yako yatakuwa super. Hata mimi mwenyewe mganga mambo yangu ni mazuri, wacha nitakupa hizi sadaka anzia, alafu najua utapata na zingine. Yeye mwenyewe amekaa pale anakula innocent money, ataka hizo hela tu, hataki chengine chochote. Yeye mwenyewe yuko taabani, taabani kweli kweli. Anakupotezea akhera yako, anakukombea dunia yako, anakuzimia mke wako, anakutoa akili kwa vitu vya uongo uongo vingi. Hii ni hatari kweli kweli. Basi kuna mambo kama hayo, na hii ni desturi ya waganga washirikina kutokana na masharti magumu. Masharti yao ni magumu, mara nyingine ushindwe wakuambia nitakufanyia wewe, kisha baada ya pale apate kukuzunguka kutafuta pesa. Mfano, mtu aliambiwa masharti haya, masharti niambie. Aliambiwa wewe bwana, itabidi umlete njiwa alofiliwa na mwanaye. La ilaha illallah. Sasa huyu njiwa yatima tunamjuaje sisi? Lazima umlete njiwa alofiliwa na mwanaye, alafu pia vile vile utafute jivu la mgomba. La ilaha illallah. Mgomba hapa Dar es Salaam tunaupata wapi? Na makelele ya sokoni ukayalete. Hasa zile kelele unachukuaje hizo kelele hizo? Kama huwezi basi wasiliana na mwalimu wetu huyo akutengezee. Anamwambia mganga, naomba ukamilishe haya, anapata pesa. Mara nyingine uwe na akili kidogo, uwe na akili kidogo, usiwe tu unaenda unafanyiwa fanyiwa ujanja ujanja. Hii ni desturi yao, mara nyingi masharti magumu kwa wateja wao ili kuwatia imani. So akikupa yale masharti magumu magumu, wewe unapata imani. Wewe unaambiwa ukitoka usigeuke nyuma na usiongee na yoyote. Wewe unaamini hapa inshallah nishaukata. Kila siku anacheza na akili yako. Wanajua kucheza na akili za watu, anajua kukuvuruga. Wewe mtu anakusalimia shekhe, salamu alaikum, anakuombea dua, wewe unaondoka tu. Utagombana na ndugu zako bure, kumbe masharti ya waganga. Hii ni tabu hii. Na yawezekana hizo shuruti haziwi na lazima yoyote, bali ni namna tu ya kuwachota akili, kuwazubaisha. Hali hii imezoeleka mpaka ikafika watu kupewa dawa bila ya masharti magumu, huwa hawaamini na hawaridhiki. Yani mtu bila kupewa masharti. Hata hapa kwenye ruqya zetu za sharia, namkuta mtu kafanyiwa kisomo, anauliza Sharti gani yanatakiwa? Sharti adwau masnunati, masnuna, dua za kujikinga asubuhi na jioni. Lakini hapo mtu atauliza sharti zingine, naruhusiwa kuoga? Haya, ukisomea Qur'an tokea lini usioge? Utaka mchafu? Buni alislamu ala nadhafa, usipooga ndo unavunja sasa sharti. Hapa tunataka uwe taqi, uwe unafunga, unatoa sadaka, unasimama qiyamu laili, unafanya adhkari, unafanya dua. Hayo ndo masharti. Na mimi nasema mtu akifanya tiba za sharia anapata msamaha madhambi, kwa sababu alikuja mmoja kati ya watu maskini, japokuwa Allah alitoa roho yake, Allah amrehemu, ni kijana tu, alikuja, alikuwa ni tariku swala, hasali. Sasa hali yake ilikuwa ngumu. Mara nyingine mtu anazinduka, anajua safari imefika, basi akapelekwa sehemu takriban tatu, kwa sababu historia ya nyuma, ndugu zao wote kitendo hicho ndio kimewaondosha duniani, mambo ya sihiri. Kuna mtu anawakusudia ambia haubaki siku kadhaa, na kweli, na kwa sababu anaondoka. Allah alitia idhni. Kwa hiyo babu yake aliuawa, mjomba wake aliuawa, naye akaambiwa yale yale. Akapelekwa sehemu, akasema la, mimi naumwa lakini tiba hizi sitaki. Ni kijana tu, akasema mimi nitafutieni ustadhi, nataka tu shekhe anisomee dua. Mara akaja kwangu yule bwana. Alipokuja kwangu akasema, ehe shekhe, hizi ndo sehemu ninazozihitaji, naumwa sana na hospitali hizi za kizungu amekwenda. Kama tulivyokwisha kusema, kuna baadhi ya watu maradhi hayaonekani, kuna maradhi hospitali hayatibiki, ila njia hizi. Akaja nikamfanyia mwenyewe kwa mkono wangu, nikamsomea arruqya shar'iyya na dua mbalimbali na dawa zetu, nikamsomea akapata nafuu kubwa sana, akapoa. Lakini mara nyingine mtu anayeondoka huwa anafariki, anapata nafuu kwanza. Hata Mtume siku za mwisho anataka kuondoka, siku za mwisho mwisho alipata nafuu, sahaba wakatawanyika, wakajua Mtume kapona, siku zake zilikuwa zimefika. Lakini alifariki usiku. Basi nilimsikia kwa masikio yangu takriban mara 10 anatamka kilma cha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lakini alikuwa na mtu mmoja ndugu yake akimtizama akamwambia mimi nakufa, akajua anatania. Ambia sasa kama unakufa usipige kelele usiku. Awe niambie tu niseme nini? Ambia sema la ilaha illa. Akanialiuza yule bwana, huyu bwana anaambia anakufa, tukajua anafanya joking. Asemeje? Nikamwambia mwambie aseme la ilaha illallah. Akaanza la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur. Wallahi kauli hiyo mpaka akaondoka. Hata mimi niliona wivu kwa maneno hayo, kwa sababu Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yule mtu ambaye itakuwa neno lake la mwisho ni hichi kilma cha la ilaha illallah, pepo imemsubiri la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Sikia husnul khatima ndio hii, ndugu yangu Muislamu. Niliuliza kichwa changu nikatafakar, mtu as, mtu tariku sala, mtu yupo yupo, ni vigumu sana kukosa khianatul lisani, kuitamka kilma. Wengine tuko msikitini wanakufa, wanataja wapenzi wao, mtu anakufa anatukana, huyu anakufa anatamka shahada kama ashabi Rasulillah. Nitafakari kwa kipi hasa, nikagundua kilichomsababisha kupewa taufiki ya kuitamka shahada, wallahi ni kile kitendo cha kuhajir maasia, cha kukataa kwa dhatia yake mwenyewe tiba za kishirikina na akaja kufanyiwa tiba za sheria. Kwa hiyo kujitibu kisheria pia ni ibada. Atib shar'iyya huwa min al-ibada, tiba za sheria hizi, arruqya shar'iyya min al-ibadat, ni katika ibada. Kwa hiyo aliingia naqdan keshkeshi ala tul, moja kwa moja katika ibada hii, na Mwenyezi Mungu akampokea mja wake. Na hata kwa mimi nimepata faraja kwamba nimepata kwa sababu ya mtu kuongoka na kuingia katika rehema za Allah kwa kufa vizuri. Kwa hali hiyo, waganga wamewafahamu wateja wao jinsi walivyo, na ndipo wanapozidi wawekea masharti magumu na Hufika wakasema baada ya kuhudumia kwa jinsi dawa zake zilivyokuwa na masharti magumu, naamini tu nitapona. Kwa hiyo inshallah kheri. Ndugu zangu watizamaji, naomba tukome hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri. Tiba ya aini na kijicho nilishakwisha kuielezea, bali baada ya hapo nitafanya namna ya kumfanyia mgonjwa ruqya, lakini pia namfanyaje ruqya sifa zake, lakini pia nikishafanya darsa hiyo nitaifanya na ruqya ya live mubasharatan insha Allah, ili muradi nimeona baadhi ya klipu ambazo nimesoma ruqya mubashara, basi zimesaidia watu kadha wa kadha. Kwa hiyo nihitimishe maneno yangu ya kusema, Waislamu, hii ilmu tunaoitoa hii si kwamba tu tutafute pesa. Maana mara nyingine kuna baadhi ya watu wasema, naam, Sheikh Othman ajitahidi ufasaha, kufungua vitabu, kuelezea hizi masala ya tiba na kukandia tiba za kishirikina, pengine anajitangaza. Naam, si vibaya, lakini uhakika tunafanya da'wa, tunalingania watu wajue haki, kwa sababu hili jambo tunalijua. Tusipolieleza hili jambo katika jamii, pengine tutakuwa wallahi masuuli siku ya Kiyama, kwamba ni kweli unajua tiba hizi za sheria, kwa nini ulikaa kimya? Pengine kwa darsa zako kuna baadhi ya watu walikuamini, lakini nasaha hii hukiitoa wakawa ni wakafa huko, wakaharibikiwa huko. Kwa hiyo pia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ni lazima ana maswali ya kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo nimeyasema haya ili kujitoa katika dhima la Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo la mwanzo kabisa sio business, tunafundisha umma, na kwa sababu tuna marejeo, si vibaya insha Allahu khairi. Ni habari zina uthibitisho mkubwa, tuepuke kujitibu hivyo, na wale wanaotibia kishirikina inshallah njia ndio hizi naziweka sana wazi, wajitahidi kuzisoma na wao au kuzisikiliza. Na hivi sasa kuna vitabu vingi mpaka vya Kiswahili, alhamdulillah, waliotoa Mwenyezi Mungu awape ijaza ya kheri wenye kutoa vitabu vya ruqya. Pia siku hizi kuna vitabu vimetolewa ruqya sharia, unakuta vinashindana, kila mmoja akatoa yake na wanaweka marejeo na wanaeleza wanarejea vitabu gani. Kwa hiyo kwa wale ambao lugha ya Kiarabu pengine inasumbua, wapite vitabu hivyo, wataendelea na tiba zao na wateja wao watadumu nao, wabadilishe tu sistimu kwamba uganga wao Mwenyezi Mungu hana matatizo nao kama utafuata taratibu, na riziki pengine ikaongezeka mara mbili, kwa sababu hivi sasa watu wamezinduka, hawataki tena ushirikina. Kwa hiyo tusiwakufurishe watu namna kama hiyo. Lakini pia mbali ya hivyo, ziko hadithi mbalimbali na vitabu nitakuja kuvisimulia vyote hivi, ukivitizama vina matibabu ya Kiislamu, watu wajifunze. Kwa hiyo njia ya mwanzo tumetoa dhima, tumeeleza na tutazidi kufafanua. Lakini njia ya pili pia vile vile nasi si vibaya kusema nasi hizi tiba tunashiriki, tunazifanya. Kwa hiyo anayependa na atapoa inshallah. Na mimi nimeamini kwa imani yangu sina tiba zaidi ya hii. Hata kama nikiugua mimi, basi lazima mimi nipate tiba hii ya sharia, kwa sababu nimewatibia alhamdulillah mamia na maelfu ya watu, na wenyewe ni mashahidi watakaonisikia wengi kwa asilimia kubwa sana wamepata nafuu kwa 100% juu ya 100. Ndugu yangu, mpaka mtu anakutumia zawadi kwamba shekhe, nimekutunuku kwa maradhi nilokuwa nayo yameniondoka, na kushukuru Allah akulipe. Hapo una wasiwasi tena watu hawapoi? Sio mambo ya kubahatisha, ni mambo wanachuoni wamekaa na wametuletea hivi vitu. Badala ya kuyasema hayo, nirejee hadithi moja tu nifunge maelezo yangu. Hadithi hii inasema la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk wa man istata minkum an yanfa akhahu falyaf'al, kwamba walimu ambao hawajaingia katika tiba hii ya sheria na wanahangaika bado hali zao ni ngumu, kwa sababu wao wamesoma Qur'ani, waingie kwenye hii sifa hii, kwa sababu watapata thawabu. Hapa Mtume anasema si dhambi Kumtibia mtu kama tiba hiyo itakuwa haina shirki, na atakayeweza miongoni mwenu kumfaa ndugu yake, kumsaidia ndugu yake, kumtibia ndugu yake, basi jambo hili kwa haraka afanye. Haya ni mahimizo ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa hiyo usiseme Muislamu shekhe mzima umesoma eti huna ajira. Fanya ruqya, waelezee watu kwamba wewe ni tabib, rejea vitabu, lakini vizuri zaidi mpaka dawa tumeelezwa na ulama insha Allah. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tu usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kucomment. Ukisubscribe utakuwa mwana family, kwa sababu mutawaliat vipindi au mualati vitakuwa vinafululiza, kikitoka hiki kinakuja chengine. Shukran. Lakini pia ukishare mawaidha haya yatamfikia mtu mwingine. Lakini sambamba na hivyo pia ukicomment tutaona pale ambapo tumeharibu tukapata ushauri wako. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.